أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأستاذنا ومعلمنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصفيه من خلقه وخرير. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيل بعد الاستعاذة والبسملة: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم الإيمان وعلى ربكم يتوكلون. قال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. Ndugu zanguni vipenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun, kama qala subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza. Ndugu zanguni, hatuna budi ya kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, ala ambaye kwa ihsani yake na mapenzi yake akatujalia mimi na wewe tukawa tuna wasaha kama huu, si kwa ujanja wetu isipokuwa ni mapenzi yake Allahu subhanahu wa ta'ala. Naihusia nafsi yangu sambamba na kuwahusia ndugu zanguni katika swala zima la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, kwani Allahu subhanahu wa ta'ala amekwisha tuahidi kwamba kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukitaji kufaulu, basi ufaulu upo katika kutekeleza yale maamrisho ya Allahu subhanahu wa ta'ala sambamba na kuacha yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala ameyakataza, na hiyo ndio ucha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, insha Allah walau kwa uchache tuenze tuangalie ni zipi sifa za mu'min. Mu'min anatakiwa kuwa na sifa zipi? Kisha tuziangalie sisi wenyewe, vipi katika sifa hizo za mu'min, zipi sisi ambazo tuko nazo ambazo tatuashiria kwamba kwa hapa tulipofikia kutokana na sifa tulizo nazo tunaweza tukawa tupo katika makundi ya wale watu ambao walioamini. Lazima kitu kifahamike. Kitu kinapofahamika na kinapotukuzwa kinaangaliwa kwa zile sifa zake. Vipi sifa hizo zimetimia katika kitu hicho kutokana na sifa ambazo zinapewa? Je, ndio kipo hivyo? Hata ilivyo kwa mu'min, ana sifa maalum ambazo mu'min akiwa na sifa hizo kweli anakuwa yupo katika daraja la watu wenye imani.
Tuangalie walau aya chache katika Suratul Anfal. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza mwanzoni kabisa, anasema yasalunaka ani anfal kulil anfal lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainikum wa atii'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka an anfar, wanakuuliza juu ya ngawira. Ngawira ni zile mali ambazo zilikuwa zinatokana na watu kupigana vita. Wale ambao wameshindwa katika vita, zile mali zao zinazochukuliwa ndio zilikuwa zikiitwa ngawira. Sasa Allah anamuuliza, anamwambia Bwana Mtume, wanakuuliza watu juu ya hizo ngawira, waambie kulil anfaru lillahi war rasuli, hivyo vitu hizo ngawira ni za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, basi mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na suhurisheni mambo yenu, fanyeni suruhu katika majambo yenu. Wa atiiu Allaha wa rasulahu, na mtiini Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha suhurisheni mambo yenu, fanyeni suruhu katika majambo ambayo yanawafika, lakini mcheni Allah na mtume wake ikiwa nyinyi ni waumini. Zipi hizo sifa za kuwa ni muumini ambao anamzungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu mbalimbali anawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, enyi wenye sifa za imani, akiwa anataka kuwaambia jambo lake. Hasa hizo sifa za mu'min ni zipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema innamal mu'minuna, hakika ya mu'min, innamal mu'minuna, kwa hakika si vinginevyo, hakika ya mu'min, alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Waumini, hakika ya mu'min ni watu wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinajawa na hofu. Hakika si vinginevyo, hakika ya mu'min anapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hawa zinajaa hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhumul iman, lakini kisha wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaposomewa kitabu kitukufu, zadatuhumul iman, nyoyo zao zinazidi katika iman, zinaongezeka katika iman. Tuanze kujitazama tu sisi hapo mwanzo kabisa. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, pindi tunapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu zinajaa hofu. Tujiulize, tunapokuwa tunakumbukumbu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, nyoyo zetu zinajaa hofu? Leo hii nyoyo ya mwanadamu imejaa kila aina ya hofu, hofu ya mtu fulani, hofu ya bosi, hofu ya kazi, kwamba nikifanya kadha wa kadha kitanikuta kadha wa kadha. Lakini anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hata muumini ambaye nyoyo zake inajaa hofu, hakuna anayehofia anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akasema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhumul iman, lakini kisha hawa watu ambao wanaposomewa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhumul iman, nyoyo zao zinazidi katika imani, imani zao zinaongezeka. Je, tupo katika watu wenye sifa kama hizo? Tunaposoma aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zetu kweli zinaongezeka, nyoyo zetu zinajaa imani, imani inaongezeka katika nyoyo zetu. Ukija kujitazama unakuta sisi bado hatupo katika watu ambao nyoyo zao wanapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatuna hofu wala hakuna imani ambayo inaongezeka katika nyoyo zetu. Ndugu zanguni katika imani, hizi ndio sifa fasaha na ndio sifa ambazo mtu atakapokuwa nazo anaingia katika daraja la imani. Mtu atakayekuwa nazo anaingia katika sifa za wale waumini wa kweli kweli. Anapotajwa Allah Subhanahu, anapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo yake inajaa hofu. Lakini zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhumul iman, zinaongeza imani. Wa ala rabbikum yatawakkalun. Lakini sivyo hivyo tu, na kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko walikuelekeza katika utegemezi, wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna wanachokitegemea isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake Allah yeye ndo mfanyaji. Alifanya, anafanya na ataendelea kufanya. Alitoa, anatoa na ataendelea kutoa. Kwa hiyo vyote wanavyovitaraji wanavitaraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndo sifa za mu'min. Ukiona upe kinyume cha hapo, ujue bado wewe sio katika wale waumini Allah anawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Wewe bado hujafika hapo. Mu'min anapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo yake inajaa hofu, lakini zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhumul iman, imani yake inaongezeka. Lakini sivyo hivyo tu, na kwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yatawakkalun, wanamtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mu'min. Allah hakuishia hapo, akasema alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sifa za huyo mu'mini, alladhina yuqimuna as-salata, ni wale ambao wanasimamisha swala, sio wanaswali swali, wanasimamisha swala, bimaana wanadumisha swala. Kudumisha swala maana yake ni kuziswali swala tano katika mpangilio wake, ni kuziswali swala tano kwa wakati wake, kuzihifadhi maana yake. Sasa Allah anasema moja katika sifa za waumini, yuqimuna salata, wanasimamisha swala, wanazihifadhi swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sivyo hivyo tu, katika vile tulivyowaruzuku wanavitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatoa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku. Hao wenye sifa hizi ndio watu waumini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, ulaika humul mu'minuna haqqan, watu wenye sifa hizo, sifa ambazo mtu anapomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake unajaa hofu, zinaposomwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinamuongezea imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mwenye kutegemea, ni mtu ambaye anasimamisha swala tano, lakini kisha katika vile alivyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anavitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika humul mu'minuna haqq, hawa watu wenye sifa hizo Allah anasema hawa ndio waumini wa kweli kweli. Hawa ndio wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Tujiangalie mimi na wewe, tupo katika sifa hizi za waumini. Tukimkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zetu zinaingiza hofu. Tukikisoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, kinatuongezea imani? Je, tunategemea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukija kuangalia hivi vyote sisi hatuna. Leo hii tunategemea ajira zetu, kazi zetu. Mtu yuko tayari kupitisha swala yake kwa sababu yupo katika kazi, akiondoka kazini bosi atamfukuza. Mtu yuko tayari kile anachokimiliki akabaki nacho yeye, wakati sifa ya muumini kile alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa tuliyokuwa nayo sisi hata tukikitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kinaambatana na maneno, nilimsaidia yule bwana, basi na mimi asingefika, kana kwamba wewe ndio muumbaji, kana kwamba wewe ndio unachokifanya chochote. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekushatuambia, Allah akiamua kumfanyia mtu jambo, hata ulimwengu mzima wasimame kwa ajili ya kulitengua, hakuna anayeweza. Na Allah akiamua kunyima jambo, hata ulimwengu mzima wasimame kwa ajili ya kuinua, hakuna atakayefanikisha isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii sisi tukitoa kidogo tulichokuwa nacho, yawezekana mtaa mzima ukafahamu kwamba fulani alimsaidia fulani. Mimi na wewe ndo wale ambao swala zetu tunazidonoa donoa, hatuziswali kwa wakati wake, na hata tukiziswali tunaswali kwa wakati maalum, na huo wakati wenyewe mtu akiswali kana kwamba anacheza. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hana utulivu katika swala yake, hana muda hata kumuomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyo hawezi akaingia katika sifa ya waumini. Ndugu zanguni katika imani, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ni mtu mwenye kusamehe. Allah yeye anasamehe kila jambo ambalo mtu kalipitia, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume, waambie hao wasikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi, na hakuna sehemu yoyote ambapo watu waliuliza Allah akawajibu isipokuwa katika kutaka tu msamaha.
Sehemu zote watu walipouliza yasalunaka anil khamri wal maisir, akasema kul, sema bwana mtume waambie. Lakini Allah aliposema watakapokuuliza kuhusu mimi waambie hakika ya mimi nipo karibu, anajibu mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye yupo jirani sana. Hasa watu wenye sifa hizi ndio sifa watu wenye sifa za mu'min. Tujichunguze sisi, je, tuna sifa ngapi katika sifa hizo? Tukimkumbuka Allah nyoyo zetu zinajaa hofu. Tukisomewa aya za Qur'ani zinatuongezea imani. Je, sisi kwa Mwenyezi Mungu tunategemea? Je, sisi tunadumisha swala? Je, sisi katika tuvoruzukiwa tunavitoa? Tukijiangalia humo, tukiona tupo, basi tujiambie kwamba kweli sisi ni waumini wa kweli kweli, kwa sababu Allah amesema ulaika humul mu'minuna haqq, hawa ndio waumini wa kweli kweli. Lahum darajatu inda rabbihim, wana wao daraja za juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa maghfiratan, na msamaha, wa rizqun karim. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala watu wenye sifa hizi anawaruzuku riziki iliyokuwa njema kabisa. Subhanallah. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye sifa hizi. Barakallahu bil Qur'ani azim wa nafani wa iyyakum ayatu wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafur wa huwal barul karim. Alhamdulillah thumma innal hamdalillah hamdan tayyiban kathiran mubarakan fih wa salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu kwa mara nyingine sambamba na kuwahusieni ndugu zangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala.